In life, behavior is better than knowledge. Venye huwaga umejipackage kwa society, kwa business, kwa familia yako, behavior is better than knowledge. Watu wengi wanakuwa na a lot of knowledge, but when we come to their behavior, ina neutralize ile knowledge yote to zero. Why? Because unakuta mtu ako na knowledge but somehow he is not passionate kwa ile kazi yenye anafanya. So uko na knowledge ya kufanya biashara, lakini behavior yako haileti shangwe. That's why una serve customer na attitude. That is why mambo zako zote huwaga unaona watu wakiwa wajinga, sababu wewe unafikiria wewe ni mwerevu. That's why wewe na madigrii zako bado unakunywanga chang'aa huko gishagi. Why? Sababu unafikiriaga wewe ni mwerevu, lakini wakati umepewa kakazi pahali ufanye, unaanza kudharau wenye waliko pale, sababu wewe unafikiriaga wewe ni mwerevu na unafikiria wewe ni wa maana, ile kazi haikufai. Sasa inakuwa intelligence yote na knowledge yote yenye uko nayo, mtu mwingine sababu ya behavior yake mzuri anakuja anakuovertake. Ukiangalia wale watu wenye wamefaulu maishani, sio mambo mingi na sio wale watu wenye wanakuwa na kiherehere. Hapana, their behavior ya kuamka hapo penye wanafanyaga kila siku, mtu anafanya vyenye inafaa, mtu anasalimia customers wake, mtu huwaga ako consistent kwa biashara yake. Hiyo ndio ile kitu yenye ni ya muhimu hata kuliko hizo mambo zote unafanya za kukua uko na knowledge yenye haina behavior. So behavior is better than knowledge.